Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba huyu RITA bwana, kuna katika vitu ambavyo alivizungumza, basi kimojawapo bwana, kuna hii topic ya kusema kwamba bibie Zuhura bwana anawashwa, ana ugonjwa wa kujikuna. Aliandika hivi RITA, ambapo hapa Mange naye pia amekuja kutilia mkazo na ameposti mpaka video ambayo ni kama vile imekuja kuthibitisha for sure, for sure, for real, for real kwamba inaonekana kweli huyu kulikuwa kuna hiyo issue, ambapo ni kiukweli mambo yamekuwa mazito kweli kweli kwa upande wa bibie Zuu. So kwa namna moja au nyingine, huyu RITA yeye aliandika hivi kwamba usiongee sana, mimi na wewe nani kidode? Mimi nimemkataa bwana, anakopa sana, japo nimezikwangua vepe. Wewe vipi wewe, umepauka mpaka kope, watu tunakuchora tu, mafumbo mengi kitandani zero, au nikwambia alivyokuwa ananiambia, umepona kwanza kujikuna? Umeona bwana, hiyo ndo topic ya kwanza kabisa alichouliza huyu RITA, na inaonekana kwamba hii habari labda kwa mujibu alivyoandika huyu RITA hapa, inaonekana kwamba hizi habari amezitoa kwa Diamond mwenyewe, kwa sababu hapa RITA, hebu angalia alivyoandika, amesema kwamba au nikwambie alivyokuwa ananiambia, umepona kwanza kujikuna. Umeona? Kwa hiyo alichokuwa anamwambia huenda ndo hicho, kama the way ambavyo inavyosemekana kwa mujibu wa hizi posti zilivyosambaa huko mitandaoni. Sasa hii topic bwana ni kwamba Mange amekuja ameipaisha zaidi, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram bibie Mange Kimambi bwana ameweka posti ya Zuchu akiwa anafanya sound, akiwa anafanya rehearsal, mambo ya mazoezi yale ya kuimba, alafu wakati anafanya hiyo rehearsal, umeona? Sasa wakati anafanya rehearsal ya kuimba ni kwamba alionekana bibie Zuu bwana akiwa anajikuna downtown, kitu ambacho Mange amekuja ameposti akiambatanisha na maneno ambayo alikuwa anayazungumza RITA kwamba umepona kujikuna, kumuuliza bibie Zuu. Basi moja kwa moja Mange amekuja hapa ameposti akaandika kwamba RITA, you ain't never lied, yani kwamba hujawahi kudanganya, ikiwa anamaanisha kwamba ni kweli kile ambacho alichokizungumza kwamba ana ugonjwa wa kujikuna. Kwa mujibu wa hii video nayo pia inavyoonekana hapa alikuwa akijikuna. Sasa akamalizia hapa Mange kusema kwamba hapo ni kweli kwenye public camera kama yote na kashindwa kujizuia, umeona private itakuwaje? Atakuwa anapakwaruza kabisa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba uparanta unawasha da, bwana, mambo kwa ushahidi. Kari anasema kwamba bwana, ila wanaume ndio amwadisie mpaka RITA, kweli mimi imeniumiza sana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, anyway, ambao sio team RITA wala team Zuchu mko wapi? Tuna kikao. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, this is not good. Stop embarrassing Zuchu bwana. Huyu msichana she is pretty and blessed. We love you Zuchu. Kuna mtu amekuja ameandika kwamba sio vizuri kumdhihaki Zuchu, sisi tunampenda. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hii hapa tunaweza kusema kwamba hii ndo kama fatality. Yaani kwa hiki ambacho kimetokea, hii bwana ni fatality, ni kwamba hapa Zuchu sidhani atakuja na comeback gani kwa jinsi ambavyo huyu binti amemuweza kweli kweli kumtia aibu. So Kari anasema kwamba bwana Kidodi alipiga kwenye mshono. Sema nyie naiogopa sana mitandao. Uwi watu wanahifadhi vitu humu, wanasubiri uanze uchokozi, jibu lako wanalo. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako wewe pia katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.